Taarifa inayofungamana na hiyo, washikadau katika kaunti ya Isiolo sasa wanataka serikali ya kaunti hiyo kutimiza mapendekezo ya mkataba wa masuala ya kijinsia ya mwaka 2021 kwa kuunda kituo salama kwa waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia. Wakizungumza katika maadhimisho ya siku 16 za kupinga dhuluma dhidi ya jinsia, wanaharakati hao wamedai kuwa visa vya dhuluma vimekuwa vikiongezeka kila mara. Hivyo basi sasa wanataka uhamasishaji zaidi kufanyika katika jamii ili suala hili lifanywe kipaumbele.
Now FGM rate iko juu and nimeshangaa ya Isiolo bado iko juu kabisa, lakini you are not alone. Isiolo is not the only county with high level of FGM. Kuna zingine mingi, so we need to work hard. We need to ensure that we reduce, for that one is also a gender-based violence against girls.
Sisi kama kina mama tunaumbia Isiolo County, hatuna rescue center. Wamama wakati wanadhulumiwa, kuna wamama wanachomwa, kuna wamama wanapitia ubakaji, kuna watoto wanapitia dhuluma ya kupigwa na kuchomwa. Hiyo watoto wote na hiyo wamama wangeweza kupata rescue center, tungeweza kusave wa maisha hiyo watoto na maisha ya kina mama.
Once mwanamke ama mwanadada amekuwa empowered, inasaidia sana kwao kujitokeza na kuweza kupigania hii nafasi.
Mbali na hayo, mtazamaji, kundi la wana